Sisi kutulisha yule mifupa. Sisi kwenye zamu zetu hujakula mfupa. Ulikula nyama zenye minofu. Wewe sisi wakutuletea mifupa. Sasa nikwambie kitu. Ulijua sitajua eh? Kuna mnofu unaisikia kwako umeingia. Una minofu minofu yani unatoka mjini. Ile ndio zamu yako ya kutoa kafara. Habari ya kutuletea mifupa mifupa kwetu hatutaki. Wewe si kwetu ulikula mifupa. Nisikilize kwa makini. Leo jioni uwe wa kwanza kwenye kikao. Kashajua.
Wewe vipi? Nini mdogo wangu? Hebu niambie, imekuwaje?
Sasa dada, mimi nampenda. Yaani mtu mwenyewe ninayempenda haelewi kabisa.
Kwa hiyo hilo ndio lilokufanya ukawa hivyo? Nani wewe unayempenda mdogo wangu?
Manyama dada.
Zena mdogo wangu, mimi dadako ningekuwa kama wewe nisingefika hapa nilipo. Hebu jitahidi kucontrol hisia zako, unanielewa? Nani wewe unayempenda mdogo wangu?
Manyama dada.
Sasa Manyama ni nani hapa mtaani? Manyama, Manyama, Manyama ni nani? Eh? Yaani kabisa unaumia kisa Manyama. Unajielewa kweli Zena?
Manyama dada, mimi nampenda.
Unajua unaniaibisha sana Zena. Yaani wewe ndio wa kwanza kusikia unamtongoza mwanaume.
Sasa dada, kama nampenda mimi nifanye?
Sikia nikwambie. Naomba ujitahidi kucontrol hizo hisia zako. Alafu sitaki tena kusikia ujinga kuwa sijui unawatongoza wanaume, unanizalilisha mimi hapa mtaani. Unanielewa Zena?
Wewe dada, ushawahi kusikia mimi nimetongoza mwanaume?
Si ndio kama hivyo umemtongoza Manyama?
Ndio ujue sasa mdogo wako nimempenda mimi dada.
Acha kuniaibisha Zena. Zena unaniaibisha. Sikia nikwambie, nitaongea na Manyama, sawa? Sawa eh?
Sawa.
Usijali. Nitaongea naye, atakachonijibu nitakwambia, sawa eh? Kila kitu kitakuwa sawa.
Poa sawa. Sasa dada, umepika?
Nipike nini hapa? Leo biashara yenyewe mbaya kama nini, kama mnavyoniona hapa.
Ah. Wewe dada nao unazingua biashara mbaya, kila muda unauza tu unaniambia biashara mbaya.
Wewe unafanya kazi gani hapa? Kazi kutongoza tu wanaume ovyo.
Kuya mduku. Kinovenda. Miano vaunta nivakiweke miano pimi. Itu yoyote ile miano pimiano. Unomi. Wa kwali ui miano. Kila sehemu kionekane miano. Unomi, unomi. Yaani kiweke miano, kila mtu miano. Kinovela ya mduku.
Mama. Mama!
Unasemaje?
Mtoto wetu wa Mzee Ndalo amekuja leo tu. Mnataka kumtoa kafara?
Wewe mtoto koma wewe. Mwanangu, sisi wote tulimtoa kafara kaka yako hivyo hivyo. Na Mzee Ndalo mwenyewe ndo nige paja mkuu. Hatutaki watoto wasiojua kusoma. Tunataka watu wenye midigrii yao kichwani, wenye akili zao.
Mnataka mumkatishe mtoto watu ndoto zake, si ndio?
Wewe mbona kaka yako ulinganisha ndoto zake za kusoma?
Hivyo mnavyofanya sio vizuri hata kidogo.
We kama wewe, kuwa na adabu. Wale wako nilisikia kwa mguu. Watoto wengine bwana. Huyu mtoto huyu itakuwa anatusaliti. Hapa inabidi nitafute Zena au anatembea naye sana, mchunguze huyu. Anatakuwa anatusaliti huyu. Na yule mzee Ndalo yule asipomtoa chichi ya mwenyewe mbali. Hakuna damu yake. Hakuna vile.
Alright, mwana wangu.
Mwanangu mende, wow!
Mkubwa huyo. Wow.
Wow, pesa mjini.
Wow mama. Ah mama, shikamoo. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, habari za huko?
Ah, mama za mjini mzuri.
Ah, nimekumisi mwanangu.
Hata wewe mama nishini mimi nimekumisi wewe.
Ah, leo nimekukumbuka, kumbe ndo unakuja.
Eh, mama yangu.
Ah, karibu mwanangu.
Ah, asante. Ah.
Ah, karibu sana.
Sasa mama, baba yuko wapi?
Baba, kaenda shamba.
Eh. Ah, yule kama kawaida. Kaenda kupalilia palilia kule malima.
Eh, kaenda kuchukua miogo mwenzangu.
Wewe, hebu njoo, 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 njoo. Kuna kuja taarifa yote huku.
Maimuna! Maimuna! Maimuna!
Taratibu babu. Labda nikwambie kitu kimoja, eh? Mdogo wako mshapu ajikuta peleze koloni, ajikuta kalipita. Sasa labda nikwambie, leo huyo alikuwa afa tena afariki dunia, wanielewa? Sasa basi, labda nikwambie kitu kimoja, ndugu yako leo amchamba mchawi, wanielewa? Mchawi hachambwi bibi, eh. Labda nikwambie, wala haambi chochote kwa sababu wajua kila kitu. Siku nyingine utauponza, wanielewa? Na hata uponza kweli. Sasa basi mkanye, mwambie acha atakuja katisha ndoto angali bado mdogo. Tabidi wangezaa saizi akipata mtoto ko kuliko kufuatilia mambo ya watu eh. Kalundula, tuondoke.
Wewe utakuja kupiga taarifa. Wewe utakuja kupiga taarifa. Eh?
Sasa kosa langu nini mzee?
Usije huku bila kuniambia.
Sasa nimekuja kuwasalimia baba, nimewamisha wazazi wangu.
Simu umekosa kutupigia.
Ah, hii kama surprise baba, moja fly kwani nimekuja. Mama, mbona mama kafly? Wewe usifly wewe nani baba?
Yeye kafurahi lakini mimi sijafurahi.
Kwa nini sasa?
Nimekwambia sijafurahi. Unataka kunilazimisha?
Ah, yani wewe bado tuna mambo ya ukoloni ule ule, unataka mtu akija mpaka kutumia simu sijui message akupigie. Hii surprise. Mbona mama kafly? Wewe mfly bwana, wewe mzee, wewe naye.
Siwezi mimi kufurahi hata siku moja.
Yaani wewe bado hujaacha tu ule ukoloni wako mzee. Ah. Sasa mimi siondoki. Yaani mimi siondoki leo wala kesho. Mimi nipo mpaka utanichoka.
Nisikilize. Nataka yani usiku wa leo huu uondoke. Sitaki kukuona hapa.
Ah, bwana mimi siondoki bwana.
Nimeshakwambia usiku nataka uondoke.